Bado hatujazimaliza, na hakuna wakati ambapo tunaweza tukafika tukasema sasa hivi changamoto tumezimaliza. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza ikafika hatua tukasema kwamba sasa changamoto zimeisha. Kuisha changamoto ni mwisho wa dunia, lakini kama binadamu tunaendelea kuishi na wanaendelea kuzaliwa, bado changamoto zitaendelea kuwepo. Tunachokitazama ni kujidhatiti na dhamira ya dhati ya serikali katika kutatua changamoto zilizopo. Na ndio maana nimewaambia kwamba nilipokuja hapa nilianza kutembelea kwenye mradi wa maji. Sijawahi kutembelea kwenye mradi wowote ule, lakini nikasema kwa wilaya ya Ileje lazima nikaone maendeleo ya mradi wa maji, mradi ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliweka jiwe la msingi pale mwaka 2025, lakini mpaka leo hii bado haujakamilika ule mradi kwa kiwango cha 100%. Lakini tunashukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo amezileta katika wilaya yetu ya Ileje kwa ajili ya kutekeleza mradi ule wa maji zaidi ya bilioni 4. Lakini lengo la kuweza kuzileta fedha na kuagiza mradi ule utekelezwe ni kutatua changamoto ya wananchi wanaopatikana katika wilaya ya Ileje, hususan katika eneo hili la kuna eneo kule la Isongole na Itumba hapa, na nimeambiwa takriban wananchi 20,000 wanatarajia kuweza kunufaika na ule mradi. Ingawa wananchi wameshaanza kupata huduma ya maji, lakini bado hatujatatua tatizo. Nilipokwenda pale kutembelea, nimetoa maelekezo kwa watu wa RUWASA kwa sababu ziko fedha hivi karibuni tumezipokea na wanaendelea kujenga chanzo kingine cha maji, kwa sababu chanzo kilichopo sasa hivi kiwango chake cha uzalishaji wa maji ni kiwango kidogo ambacho hakiwezi kukidhi mahitaji yetu. Kwa hiyo wameanza kujenga chanzo kingine ambacho tutaongeza pale kwenye kile chanzo kilichopo ili tuweze kuzalisha kiwango kikubwa zaidi cha maji. Tukimaliza kile chanzo, maanake kwa kutumia mifumo yetu tuliyokuwa nayo tutaweza kupata ongezeko kubwa la maji. Sasa nimewaagiza hiyo kazi ya ujenzi wa kile chanzo kingine cha maji waifanye usiku na mchana, na ndani ya mwezi mmoja nataka nione matokeo. Kwa hiyo nimetoka pale kutoa maelekezo na wameniahidi kwamba wataongeza muda wa kufanya kazi ili angalau ndani ya mwezi mmoja tuanze kuona hatua kubwa ambayo tuliofikia, na hatimaye ndani ya kipindi cha miezi miwili mradi sasa tuwe tumeshaufunga ukurasa wake, wananchi wa Itumba, wananchi wa Isongole waweze kupata maji kama ambavyo Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na matarajio, kwa sababu lengo la kuleta hiyo miradi ni kuweza kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo kama miradi inatekelezwa kwa muda mrefu haiishi, maanake hatuwezi kutatua changamoto inayowakabili wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, viongozi wangu, nimeshatoa maelekezo, tutasimamia kuhakikisha kwamba tunamaliza mradi ule ili tuweze kupata huduma ya maji.